Sifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako. Jina langu ni Daniel Anton Lingwentu, rubani wako wa uinjilishaji, na leo ninakukaribisha katika kipindi chetu cha Wito Wangu maalum kabisa tokea hapa katika kituo chetu cha uzalishaji vipindi Msimbazi Center. Leo imekuwa ni siku ya baraka sana. Moja kwa moja tunaungana na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tokea pale TEC Kurasini katika studio za kurugenzi ya mawasiliano TEC. Na katika kipindi hiki cha Wito Wangu siku ya leo tutakuwa naye mshangwela wetu wa jubilei ya miaka 25 ya uaskofu, baba yetu mchungaji mkuu katika jimbo kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, na ndiye ambaye moja kwa moja tutaungana naye kuweza kuanza kipindi hiki na kutujulisha utambulisho wake, wapi alipotokea, asili na historia yake. Ungana naye moja kwa moja uweze kuyasikia haya.
Asante. Mimi naitwa Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nimezaliwa tarehe ya 30 mwezi Disemba mwaka 1953. Na hapo niweke sawa kwa sababu taarifa zilizokusanywa wakati na dodoswa kwa ajili ya kuteuliwa kwa askofu zinaweka kwamba nilizaliwa tarehe ya 30 Januari 1954. Nilizaliwa tarehe ya 30 Disemba 1953 na kubatizwa tarehe ya 11 Januari mwaka 1954. Mimi ni mtoto wa kwanza katika familia ya Baba Peter Sinare Shayo na Mama Maria Mrina Kitutu. Tumezaliwa watoto 9, nikiwa wa kwanza na wadogo zangu 8. Wawili, dada yangu wa kwanza alishafariki na mdogo wangu wa 5 naye alishafariki, na waombea pumziko la milele. Na nilizaliwa mahali panapoitwa kijiji cha Mulo Kilema, na nilibatizwa katika parokia ya Bikira Maria wa Lourdes ambayo wengine wanaita Bikira Maria Bernadetta ya Kilema. Ndio parokia ya kwanza au ya zamani zaidi katika yale maeneo ya kaskazini, Kilimanjaro, Arusha na kwingineko huko. Wakati nazaliwa, parokia ya Kilema ilikuwa tayari na takriban miaka 60 ya kuwa parokia, kwa sababu Ukristo umefika maeneo yale mwaka 1890. Kwa hiyo mwaka wa 50 na kitu utaona kwamba kuna miaka 60, na walishakuwepo Wakristo wengi. Wazazi wangu tayari walikuwa wamezaliwa na kubatizwa kama Wakristo. Kimasomo nilifanya masomo ya shule ya msingi katika shule inayoitwa Lego Kilema. Hapo nilisoma darasa la kwanza mpaka la saba. Nilimaliza darasa la saba mwaka wa 1969, na mwaka wa 70 nikajiunga na seminari ndogo ya Kilema ambapo nilisoma mpaka kidato cha 4. Na wakati ule kulikuwa na uchaguzi kama mtu anataka kwenda form 5 au anataka kwenda philosophy moja kwa moja, na mimi nilichagua kwenda philosophy. Kwa hiyo nimeenda philosophy mwaka wa 74. Nimesoma seminari kuu ya Kibosho 74 75. Alafu mwaka wa 76 nikakatisha masomo nikaenda malezi ya kitawa novisiati Kasita Mahenge. Baada ya kufunga nadhiri Januari mwaka 77 nilirudi tena kwenye masomo ya teolojia Kipalapala, ambapo nilisoma hiyo 77 mpaka 81 nilipopewa daraja la upadre Tarehe 25 Novemba mwaka 1981. Kwa hiyo leo hii nina takriban miaka 43 ya upadre.
Yawezekana baada ya kuyasikia haya umepata matamanio ya kujua kwa nini Baba Askofu Mkuu alipatwa na matamanio ya kujiunga na shirika la ndugu wadogo wa Francisco wa Kapuchini na si shirika jingine. Je, hili sukumwa na nini kwake baba?
Kwa kawaida mtu anapojiunga na seminari na huu ni uelewa nilio nao kama mlezi, watu wanapojiunga na seminari wanatamka kwamba wana wito wa upadre, lakini anayejiunga na seminari unakuta ni mtoto wa miaka 11, 12, 13, hata hajajitambua vizuri. Kwa hiyo atakuwa na nia njema nyingi, ila anapaswa kupewa fursa ya kujipima na kujipambanua, ya kujifahamu na kuamua. Na mimi niliingia seminari nikiwa mtoto mdogo, niliingia na wazo kwamba nataka kuwa padre, lakini sikuwa nimejitambua sawa sawa. Kwa hiyo kadiri nilivyoendelea kukua, kubalehe na nini, nikajua kwamba bado naitwa kuwa padre. Niliingia seminari ya jimbo, sio seminari ya shirika. Nilisoma seminari ya St. James ambayo ni ya jimbo la Moshi. Nilipomaliza form 4 nikaamua kujiunga na shirika, na shirika wakanipokea. Kati ya viashiria ambavyo walau mtu anapaswa kuvionyesha katika safari ya wito, kwanza ni maadili, pili ni imani hai. Hiyo imani hai inatafsiriwa katika vitu kama kupenda sala, kuwa msikivu, kupenda neno la Mungu, kupenda liturujia na kushiriki maadhimisho ya kiliturujia. Na hayo niliyazingatia na kuyafuatilia, hivyo kwamba kila siku nilikuwa na fursa ya kuhudhuria misa, kusikiliza neno la Mungu na kupokea sakramenti, sakramenti ya kitubio, sakramenti ya Ekaristi na kadhalika.
Wapo wengi wanashindwa kuweka sawa hili, na wengine wapo ambao wanasema Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi alipewa daraja takatifu ya upadre na hayati Askofu Joseph Sipendi. Japo hili kwake Baba Askofu Mkuu Ruwa'ichi liko tofauti. Nini hasa anatujuza? Tumsikilize yeye.
Namkumbuka sana aliyenipa daraja la upadre. Again, mkifuatilia kumbukumbu na pengine souvenir, mkikuta mahali ambapo kuna souvenir imeandikwa kwamba nilipadrishwa na Askofu Joseph Sipendi. Kumbe sivyo. Sipendi alikuwa nipadrishe na souvenir zile zimeandaliwa miezi kadhaa kabla, akaugua. Kwa hiyo shirika likamuomba Kardinal Rugambwa aje Moshi kunipadrisha. Kwa hiyo Kardinal Rugambwa alikuja Maua akanipadrisha tarehe ya hiyo ya 25 mwezi Novemba mwaka wa 81. Hilo mliweke kwenye kumbukumbu vizuri, kwa sababu kuna ambao wanaandika bado alipadrishwa na Askofu Sipendi. Hapana, ilipadrishwa na Kardinal Rugambwa. Shughuli nilizofanya baada ya upadrisho, appointment yangu ya kwanza ilikuwa ni kwenye nyumba ya malezi Kasita Novisiati, ambapo nilihudumu kama msaidizi wa mwalimu wa novisi na msaidizi wa mkuu wa nyumba. Hayo nimeyafanya kuanzia mwaka wa 82 mpaka 84. Wakati nafanya hayo, lakini nilikuwa pia na double kama assistant vocation director. Kwa hiyo kuna vipindi katika hiyo miaka nilikuwa naishi Dodoma nikiwa na vijana ambao wanajipima kutaka kujiunga na shirika la Wakapuchini.
Hayo nimeyafanya mpaka nani ya mwisho ilikuwa ni mwaka 84 mwezi Juni, na mwaka wa 84 hiyo mwezi Agosti nilitumwa Roma kwenda kusomea falsafa, ambapo nilikuwa naandaliwa kwa ajili ya kufundisha katika seminari kuu mpya ya shirika kule Livingstone, Zambia. Nimefanya yale masomo kule Roma mwaka 84 mpaka 86, nikapata masters degree katika philosophy. Alafu 86 Oktoba mpaka 89 Februari nikawa nafanya kwa ajili ya doctorate, na nikatunukiwa doctorate katika philosophy mwaka huo wa 89 mwezi Februari. Nilirudi nyumbani Tanzania, bado wakubwa wa shirika wakikumbuka kwamba wamenipeleka waniandae kufundisha seminari, lakini kwa busara kubwa sana, kitu ambacho sikukielewa tangu mwanzo waliponiambia, waliamua kwamba wanipe exposure ya kwenda kuongoza parokia. Kwa hiyo niliporudi ile Februari 89 nilitumwa jimbo la Mahenge, parokia inaitwa Mchombe. Ni parokia ya kijijini ndani ndani sana, parokia maskini sana. Kwa hiyo nilifanya utume pale katika hali ngumu, ila ninatambua sasa kwamba ilikuwa ni opportunity, ni fursa ya kuniunda na kuniimarisha. Nimekuwa paroko pale kwa miezi 5, alafu baadaye ndio nikapelekwa Livingstone, Zambia, ambapo nilikuwa nafanya mlezi na mwalimu wa philosophy. Nimefanya pale Livingstone hiyo 89 mpaka 91, ambapo pale tulipokuwa tunafanyia mafundisho yetu yale palikuwa padogo. Kwa hiyo tukahamia mjini Lusaka. Nimefundisha pale Lusaka kuanzia 91 mpaka 94. 94 nilichaguliwa kwenye uongozi mkuu wa shirika. Kwa hiyo nikaitwa Roma, nikaacha kufundisha, nikaenda kuwa mmoja wa wasaidizi wa mkuu wa shirika. Hiyo kazi hiyo nimeifanya kuanzia Agosti 94 mpaka nilipoteuliwa kuwa askofu Februari mwaka wa 99. Kwa hiyo nilirudi Tanzania, na niwaambie kwamba nilipoteuliwa kuwa askofu sio kitu ambacho kilikuwa kwenye mategemeo yangu. Mimi nilipenda sana kufundisha na nilifurahia sana kazi hiyo ya kufundisha. Lakini waliponiambia kwamba umeteuliwa kuwa askofu, nikasema mbona hamjaniuliza? Maanake ukitazama kwenye kuna kitabu kinachoitwa Annuario Pontificio inaonyesha kwamba niliteuliwa kuwa askofu tarehe ya 9 Februari. Lakini mimi niliambiwa tarehe 17 Februari. Basi Mbulu nilikotumwa kuwa askofu sikuzaliwa, sikuwahi kufanya kazi, sikuwahi kuishi. Kwa hiyo ni kama nimechukuliwa katika mazingira ambayo ni ya utatanishi na kuambiwa unaenda Mbulu. Nashukuru Mungu kwamba watu wa Mbulu pamoja na kwamba hawakunifahamu walinipokea tangu siku ya kwanza kama vile wamenifahamu maisha yangu yote, na wamenipa ushirikiano mkubwa.
katika kutekeleza utume wangu. Nami niliweka moyo wangu wote kulihudumia jimbo la Mbulu. Na bila shaka changamoto zilikuwepo. Hakuna mahali ambapo kuna wanadamu na hakutakuwa na changamoto. Lakini hizo changamoto hazikuwa za kuvunja moyo. Changamoto zinazomkomaza mtu. Baada ya kuhudumu pale Mbulu kuanzia 99 mpaka 2004 mwezi Novemba nikatangaziwa kwamba nimehamishiwa Dodoma. Kwa hiyo nilihamia Dodoma Februari 2004, ambapo nilifanya utume mpaka again nilipohamishiwa Mwanza mwezi Oktoba mwaka 2010, na nikahamia Mwanza Januari 2011. Pale Mwanza nako nilikuwa ni mahali ambapo sijaishi, sijafanya kazi, lakini pia pamoja na kuwa shocked kwamba ninakuwa ni mtu wa kuhamahama, ila niliyapokea kama mapenzi ya Mungu na nikafanya kazi kwa nguvu zangu zote. Na namshukuru Mungu alibariki utume wangu na kanisa limeendelea, limekuwa, limesitawi. Ndio. Baadaye mwaka 2018, baada ya kuhudumu pale Mwanza kwa miaka 8, nikatangaziwa tena kwamba nimehamishiwa Dar es Salaam. Kwa hali hiyo nimekuwa askofu niliyehama kuliko askofu yeyote hapa Tanzania. Labda nafahamu wenzangu wawili ambao nao wamehamahama sana. Moja ni kaka yangu Cardinal Sean O'Malley wa Boston, yeye pia amehama mara 4, na ndugu yangu askofu mkuu wa Nairobi naye pia amehama mara 4. Basi hapo kwa nini kuhamahama hivyo?
Kuna upekee gani katika hilo?
Sasa nafikiri Waswahili wana msemo, wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Na ni kama vile mimi nimekuwa Mnyamwezi wa baraza. Ila basi hivyo vihamo vimenipa fursa ya kujipima, ya kutumia vipaji alivyonipa Mungu na kuhudumia.
Sawa sawa.
Na namshukuru Mungu kwamba amenijalia afya, kwamba naweza hata leo kuendelea kulihudumia kanisa lake, ikiwa tayari ni mtu ambaye umri umesogea.
Sawa sawa.
Je, ni majukumu yapi ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ambayo baba ilimlazimu kuyafanya mara baada ya uteuzi na alipokuwa ndani ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania?
Majukumu niliyofanya kwenye baraza, nikiwa askofu wa Mbulu, kwanza nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa tume ya teolojia. Hiyo kazi nimeifanya kwa miaka 3. Alafu 2003 nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa idara ya elimu ya baraza. Sasa naye kuwa mwenyekiti wa idara ya elimu anakuwa pia mwenyekiti, wakati ule tulikuwa na chuo kikuu kimoja, anakuwa mwenyekiti wa baraza la chuo kikuu cha SAUT. Kwa hiyo kuanzia 2003 nilikuwa mwenyekiti wa baraza la SAUT na mwenyekiti wa idara ya elimu ya baraza. 2006 nilichaguliwa kuwa rais wa baraza, na kama rais wa baraza nikawa pia ni mkuu wa chuo kikuu cha SAUT na vyuo vikuu vishiriki. Wakati ule vyuo vikuu vishiriki vilikuwa ni Books ambayo imekuja kuwa QHAS, na Mwenge ambayo imekuja kuwa Mwekao. Wakati wangu tulianzisha vyuo vikuu vishiriki kama vifuatavyo: AMUCTA Tabora, alafu Stemuko Songea, no, Stemuko Mtwara, alafu Karumuko Bukoba, na yes, nadhani wakati wangu ni hivyo.
Pengine mimi nawe tunaweza tukajiuliza nini hasa siri ya mafanikio ya kuanzisha hivi vyuo vikuu vishiriki ndani ya kanisa. Mafanikio yake yalikuwa ni nini na nini kilikuwa ni msukumo mkubwa wa kuweza kuanzisha vyuo vikuu vishiriki ndani ya kanisa, ikiwa yeye akiwa ni miongoni mwa wasimamizi katika hili?
Kwanza ni ule utambuzi kuwa kanisa lina utume wa kuinjilisha, na uinjilishaji unachukua sura tofauti. Kuna uinjilishaji wa kutangaza neno la Mungu moja kwa moja, lakini pia kanisa linainjilisha kwa kutoa huduma za jamii, na huduma kama elimu na afya ni huduma za jamii ambazo kanisa limejihusisha nazo katika historia yake yote. Kwa hiyo ikumbuke kwamba kabla ya uhuru karibu shule zote nchini zilimilikiwa na kanisa Katoliki, karibu zote, pamoja na kwamba zilitoa huduma kwa wote ambao walipenda kusoma. Wakati Nyerere alipopima hali ya nchi na akaona kwamba anahitaji kuwa na uwiano zaidi, basi alitaifisha zile shule. Nafikiri zilitaifishwa kama shule zaidi ya shule 2000. Hilo halikutuvunja moyo, bali limeendelea kutusukuma tutambue uhitaji wa elimu hapa nchini. Wakati tunaanzisha chuo cha SAUT mwaka 98, Tanzania ilikuwa na watu wa vyuo vikuu, wanafunzi wa vyuo vikuu wasiozidi 60,000. Kenya ilikuwa na wanafunzi wa vyuo vikuu ambao walikuwa wanafikia karibu 100,000. Uganda ilikuwa na wanafunzi wa vyuo vikuu takriban 120,000. Sisi ndio tulikuwa tunaburuza mkia. Kwa hiyo kanisa kuamua kuanzisha vyuo vikuu ilikuwa ni kutambua uhitaji wa kitaifa, uhitaji wa kanisa na umuhimu wa kuwawezesha watu, nitumie neno la Kiingereza empowerment, kuwawezesha watu kukuza vipaji vyao na kuvitumia kwa ajili ya usitawi wa kanisa, usitawi wa jamii, usitawi wa taifa.
Nami nachelewa kusema, lakini natamani kujua siri kidogo ya utendaji kazi wa baba yetu Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, ambayo ni mafanikio makubwa pia katika sehemu nyingi ambazo alikaa katika utume. Yapi anasema baba, tumsikilize mwenyewe, pengine anaweza kutuambia vizuri zaidi.
Kwanza kabisa ili baraza liwe na nguvu na ufanisi linahitaji kuwa na umoja. Kwa hiyo katika uongozi wangu kama rais wa baraza nitafuta kutunza, kukuza na kuenzi umoja wa baraza. Hiyo inafanyika kwa kumtambua kila askofu, kumshirikisha na pia kuenzi maoni na mawazo yake. Hiyo inafanyika pia kwa kuthubutu kuwa na mawazo na kujitahidi kuyatafsiri kwenye mipango. Kinachotakiwa ni kuwa na moyo wazi, moyo ambao uko tayari kumkaribisha kila mtu, kukiwa na utayari wa kuwasikiliza wote.
bila prejudice. Lakini katika kuwasikiliza sio lazima wakubalie kila kitu. Unawasikiliza, unawashauri, unawachallenge, na pale ambapo unaona wanahitaji unawasupport. Hiyo imekuwa ni kama approach au mtazamo wangu ambao pia nadhani umelelewa na exposure niliyopata. Exposure niliyopata katika huduma za shirika, lakini katika uongozi wa shirika na katika majukumu ya kufundisha na kulea. Sehemu kubwa ya maisha yangu kabla ya kuwa askofu, aidha nilikuwa kwenye uongozi au nilikuwa kwenye kufundisha. Na huwezi ukafundisha watu kama huamini na utambui kwamba kila mtu ni maalum na kila mtu ana vipaji alivyopewa na Mungu. Kwa hiyo kazi yetu tunapokabidhiwa watu wa namna hiyo, basi tutambue na tujipange kuwasaidia waweze waka maximize, waka exploit ile potential ambayo Mungu amewajalia. Jambo la pili, kutambua kwamba kila mtu ni maalum, hakuna mtu ambaye ni photocopy ya mwingine, na kwa hiyo kupenda kumpokea kama tunu, kama zawadi, ili katika kufanya naye kazi au kumsaidia aendelee kuwa zawadi na msaada kwa wengine wengi.
Tulikumbana na janga la korona, ugonjwa ambao ulitikisa dunia lakini pia Tanzania, na angali Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi yupo katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Hebu atushirikishe kidogo kipindi hiki kilikuwaje kwake?
Ni kweli wakati wa COVID kulikuwa na mitazamo tofauti, mingine kinzani. Mitazamo ile ni kama iliwaweka watu kwenye njia panda. Walihitaji mahali fulani wapewe sauti ambayo itawaelekeza namna ya kuenenda. Na ili watambue namna ya kuenenda, ni lazima watambue ukweli kwamba changamoto ile ipo na ile changamoto ina matokeo ambayo sio mazuri kwa maisha ya mwanadamu. Kwa sababu watu walikuwa wanaugua, wengi wamekufa. Tanzania hatukuwa na takwimu za watu waliokufa kwa COVID. Sasa hilo haliondoe ukweli kwamba watu waliumia na wengine walipoteza ndugu, marafiki na hata baadhi ya wafanyakazi wa serikali na kanisa walikufa. Mimi kama askofu mkuu wa Dar es Salaam nilipoteza mapadre 6, watatu wa jimbo, watatu wa mashirika. Hao ni wale ambao walifahamika. Bila shaka kuna wengine ambao hawakutambulika, lakini utambuzi huo kwamba umempoteza huyu mtu kwa shida hii ni lazima ukufanye utambue kwamba kuna ulazima wa kuchukua hatua mahususi. Na hatua mahususi hizo ni kule kusimama kidete na kuwasaidia watu watambue kwamba tuna changamoto. Kwa hiyo tuwajibike, tujihami. Katika kufanya hivyo, najua kwamba sauti yangu ilikinzana na sauti ya vyombo vya dola. Serikali ilikuwa ina maelezo tofauti. Kuna mahali ambapo tulikubaliana. Kwa mfano, mimi niliamini kwamba sisi tungechukua msimamo wa kuwafungia watu wabaki ndani, Watanzania wengi wangekufa njaa. Lakini kwa kuwahamasisha na kuwahimiza kwamba wawe na nidhamu, wajitunze, wajihami, ila waendelee na shughuli zao za kawaida, hilo lilisaidia watu wakaokoka. Watu wetu wengi ni maskini, na ukiwaambia kwamba unawafungia ndani Watakufa humu ndani kama panya. Ndio. So kwa utambuzi huo nilisema hatufungi makanisa, lakini tutajipanga kuadhimisha liturujia kwa namna ambayo inalinda watu.
Sawa sawa.
Hatufungi maeneo ya kazi, lakini tutafanya kazi zetu kwa namna ambayo inawalinda watu. Marehemu Magufuli nadhani yeye aliamua kabisa kukinzana na mimi na akaenda pale Oyster Bay akatoa matamshi ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba ninachosema mimi si cha kweli, lakini basi Mungu amhurumie na amweke mahali pema.
Wanajimbo kuu la Dar es Salaam tupo katika mchakato mkubwa sana wa miaka 4 kuweza kukamilisha ujenzi wa kanisa kuu mbadala huko Geza Ulole Kigamboni. Baba anatuambiaje kuhusiana na hili ujenzi wa kanisa kuu mbadala? Je, linatuhamishia kanisa kuu lililokuwepo tangu awali ama lina maana gani kwetu?
Wazo la kuwa na kanisa kuu mbadala lilitokana na utambuzi wa hali halisi ya Dar es Salaam leo. Tunapokuwa na maadhimisho ya kijimbo, tunatumia kanisa kuu la St. Joseph ambalo litaendelea kuwa kanisa kuu. Tunatumia kanisa lile ambalo lilipojengwa miaka 124 iliyopita lilikuwa na uwezo wa kukalisha takriban watu 500. Na wakati linajengwa, Dar es Salaam ilikuwa na Wakatoliki 248. Leo Dar es Salaam ina takriban Wakatoliki wanaokimbilia milioni 2. Kwa hali hiyo, tunapokuwa na maadhimisho ya kijimbo makubwa, hatuwezi tukatumia tena kanisa la St. Joseph. Tunakimbilia viwanja vya Msimbazi ambavyo navyo vimeshakuwa finyu. Kwa hiyo tulifanya maamuzi ya kununua eneo kule Geza Ulole. Tulipata eneo la eka 24.8 tukalinunua kwa ajili ya shughuli zinazohusu maadhimisho ya kijimbo. Lakini tunapokuwa na hayo maadhimisho ya kijimbo, niliona kwamba sio busara kwamba twende kila mara pale na matenti tuadhimishe, alafu tuanue matenti tuende zetu. Ni kweli kutakuwa na maadhimisho yatahitaji kufanyika ndani, yale ambayo yanaweza yakafanyika ndani ya kanisa kwa kiwango mpaka cha watu 10,000 yatafanyika ndani ya kanisa. Lakini yale ambayo yatahusisha zaidi ya watu 10,000, 20,000, 30,000 yatafanyika kwenye viwanja vya Geza Ulole. Kwa hiyo ni mahali ambapo pana malengo mapana. Na pia lile kanisa ambalo tunataka kulijenga, tumeamua kujenga kanisa kubwa, kanisa zuri, kanisa linalokidhi mahitaji na kanisa ambalo pia litavutia kama mahali pa ibada na mahali pa kuhiji. Tumeshalipa jina, litaitwa Theotokos. Sasa Theotokos ni neno la Kigiriki ambalo linasema Bikira Maria mama wa Mungu. Kwa hiyo litajengwa kanisa la Bikira Maria mama wa Mungu. Hilo pamoja na St. Joseph yataendelea kuwa ni maeneo ya hija na ibada za Kikatoliki. Tulisha wa contact ma-architect wawili maarufu ambao tuliwaomba waandae michoro. Tuko mahali pazuri katika shughuli ya michoro. Tumewaonyesha watu mbalimbali michoro na muonekano wa kanisa lenyewe.
Na wengi wamevutiwa, wengi wametiwa moyo. Kutokana na ukubwa wake litakuwa na gharama, gharama si ndogo. Kwa hiyo niliwaambia wana Dar es Salaam kwamba wakati tulipojengewa St. Joseph ambayo ni kanisa imara na zuri, hatukuhusishwa. Lilijengwa na Wabenediktini kwa kutumia fedha za Wajerumani. Sasa hivi nawaambia kwamba Wajerumani wetu ni sisi wenyewe na Wabenediktini wetu ni sisi wenyewe. Kwa hiyo tutahusika wote katika kuchangia ujenzi wa hilo kanisa. Tutachangia kwa namna zipi? Kwanza, nimemuomba kila mbatizwa achangie shilingi 2,000 kwa mwaka kwa kipindi cha miaka walau 4. Kila mbatizwa. Jambo la pili, pamoja na hiyo 2,000 kwa kila mbatizwa kwa mwaka, bado tutapaswa kuwa na namna nyingine za kuchangia. Kwa hiyo kila mwaka kutoka bajeti ya kawaida ya jimbo tutatenga fedha ambazo zitaenda kwenye ujenzi wa Co-Cathedral au kanisa kuu mbadala. Hiyo ina maana kwamba tunapotenga fedha za namna hiyo, kuna vitu ambavyo kwenye budget tutaviweka pembeni. Mathalan, kuna parokia zinakuja zinaniomba niwasaidie fedha za ujenzi wa makanisa, niwasaidie fedha za kujenga nyumba za mapadre, niwasaidie fedha za hivi na kununua maeneo. Hayo hayatasimama. Maparokia yataendelea kujenga nyumba za mapadre, kujenga makanisa na kununua maeneo, lakini bila kutegemea msaada kutoka ofisi ya askofu mkuu. Badala ya hizo ambazo tungegawa au tungesaidia, tutazielekeza zaidi kwenye ujenzi wa kanisa kuu mbadala. Namna ya tatu ya kuchangia, pamoja na wale ambao tumesema kila mbatizo tutamuomba shilingi 2,000, nitawaomba wenye uwezo kwa njia ya fundraising maalum wachangie kwa namna maalum, na hilo tayari linaendelea. Tayari kuna watu ambao wameguswa, badala ya kunichangia shilingi 2,000, wamechangia walau milioni 1 na kuendelea. Na kwa mfano ninapokuwa kwenye huu mwaka wangu wa jubilei ya miaka 25, kuna dekania mbili ambazo zilinialika zikaandaa chakula cha jioni na wakanizawadia mimi shilingi milioni 34. Hizo pia nimeziweka kwenye hiyo akaunti ya ujenzi wa Co-Cathedral. Kwa hiyo namna hizo zinaonyesha mwamko na umiliki kutoka kwa watu wetu, na naamini kwamba tukiendelea kushikamana, kuwa transparent, kuwa accountable, tutafikisha hiyo kazi mahali pazuri.
Wapo wengi ambao wameizungumzia sinodi ya maaskofu, lakini Baba Askofu Mkuu Ruwa'ichi kwa kumbukumbu ni miongoni mwa wajumbe halali wa sinodi ya maaskofu. Pengine atuelezee ni tunaelekezwa nini na kanisa, hasa kanisa la Tanzania kuhusiana na sinodi ya maaskofu.
Niseme kwamba tulipoenda kwa sinodi tulikuta maandalizi mazuri. Kwanza tulipewa fursa ya mafungo ya siku 3, ambapo tulikaa faragani, tukasali, tukatafakari, tukawa tunajikusanya kwenda kwenye sinodi yenyewe. Na wakati wa sinodi Tuliingizwa kwenye namna ya kuenenda ambayo ilihusisha kitu kinachoitwa usikivu katika roho, conversation in the spirit. Hiyo conversation in the spirit inafanana fanana, sio kitu kile kile, inafanana fanana na kitu kinachoitwa Lectio Divina. Lectio Divina ni namna ya kusoma neno la Mungu, kulisikiliza na kulitafakari kwa namna ambayo inakujenga kiroho. Na kwa hiyo maadhimisho ya synod yalisindikizwa na huo mwelekeo au mpangilio wa kusikiliza na kuzungumzana katika roho. Na ilipendekezwa kwamba hicho kizuri ambacho tulikionja wakati wa sinodi kiwe ni mtindo wa kutenda na kutekeleza kwa katika maisha ya kawaida ya kanisa. Jambo la pili, tulipangwa katika vikundi. Kila mada tuliyojadili tulikuwekwa kwenye vikundi vya takriban watu 12. Ukumbi wote ulikuwa na hivyo vikundi vya watu 12 kadhaa ambavyo vilikuwa vinajitosheleza. Ukitaka kuongea una mic pale mbele yako, ukiibonyeza unakuwa registered kule mbele, alafu wakati wako ukifika wanakuelekezea kamera, na kamera iko hapo hapo kwenye meza yako, kwa hiyo inageuzwa tu inakuelekea, kwa hiyo ina capture kile unachochangia. Tulichangia sana kwa njia hiyo ya vikundi vidogo vidogo. Licha ya hivyo vikundi vidogo vidogo, tulikuwa pia na mazungumzo ambayo yalihusisha halaiki yote. Huo mchanganyiko wa vikundi vidogo na halaiki ulikuja kuzaa yale ambayo baadaye tuliyapigia kura kama matunda ya awamu ya kwanza ya sinodi. Na matunda yale mimi niliporudi niliyakabidhi kwa katibu mkuu. Kwa hiyo kila askofu akapewa ni kama kurasa 23 hivi ambazo zina summary ya yale ambayo yalijadiliwa kwenye sinodi. Hayo sitaingia kule moja kwa moja, lakini niseme kwamba kutoka kwenye yale tuliyojadili kwenye awamu ya kwanza, imetubidi tujiandae kwa awamu ya pili ya sinodi ambayo itafanyika tena mwezi Oktoba. Na tayari ofisi ya Baba Mtakatifu kupitia secretariat ya sinodi wameshabainisha mambo ambayo wanataka tuyafocus. Kuna mambo 10 ambayo yamebainishwa hayo kutoka kwenye ile sinodi ya kwanza, yatakabidhiwa kwa tume maalum yajifunze, yafanyie kazi na kutoa mrejesho kwenye ofisi ya sinodi na ofisi ya Baba Mtakatifu. Kuna mambo matano ambayo yamebainishwa kwamba tujiandae kuyadodosa kusudi yale tutakayo peleka yawekwe sasa kwenye Instrumentum Laboris na kuwa sasa ni mambo ya kuendelea kufanyia kazi tutakapokutana mwezi Oktoba. Hayo kwa kifupi yanajumlisha, sitataja yote, vitu kama vifuatavyo. Mfano, tunakuwaje kanisa la kisinodi na la kimisionari katika mazingira yetu. Wengine, tunakuwaje kanisa ambalo linatambua na linawashughulikia maskini na wahitaji? Tatu, tunakuwaje kanisa la kisinodi ambalo linajumuisha na kukaribisha wote bila ubaguzi? Sasa hapo naomba ni nani kidogo. Hapo ni lazima kuwa waangalifu. Unaposema kanisa la kisinodi ambalo linajumuisha na lina karibisha wote, ni lazima kutambua kwamba kanisa wito wake ni kuwapendekezea watu habari njema na kuwaalika waipokee na kuiongokea habari njema. Kanisa halina fursa wala mpango wa kukaribisha na kubariki vioja, haliwezi. Kwa hiyo sitegemei kwamba kanisa hili litabadilika lifike mahali kwamba kuna msimamo mpya kuhusu mambo 1, 2, 3. Sitataja hapo in detail. Yeah. Basi nikomea hapo.
Tukiuangalia mwaka 2024-25 ni mwaka wa uchaguzi. Pengine mimi na wewe tunatamani kuongea neno, lakini Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi anaweza akatuelezea na kutuambia, je, kanisa linasema nini kuhusiana na kiongozi bora? Tunapoingia katika uchaguzi tunatamani kuona kiongozi bora, tunapata kiongozi bora. Kanisa linasema nini kuhusiana na masuala ya kiongozi? Lakini tukijua kanisa, siasa ni sehemu pia ya kuweza kuifunza jamii kuhusiana na haya.
Kwanza ni warifae kwenye kuna compendium inaitwa The Social Teachings of the Church. Kule utakuta mafundisho ambayo kwa kweli yanamuhusu mwanadamu, na mafundisho yale yanapokelewa hata na wasio wa Kristo. Ni mafundisho yanayohusu kwa mfano heshima ya mwanadamu, hadhi ya mwanadamu, fursa na uhuru wa kufanya kazi, maana ya kazi, haki na amani na vitu kama hivyo. Inagusa maisha ya mwanadamu na jamii kwa ujumla, sio tu maisha ya kanisa. Sasa kwenye yale mafundisho ya kanisa kuhusu jamii, kuna pia dondoo zinazogusa viongozi. Kwa mapana ni warifae kwenye Social Doctrine of the Church, utapata hizo dondoo. Lakini mimi kama mimi nikiwa nimezigusagusa hizo dondoo, niseme hivi: kiongozi bora ni lazima awe mtu anayejitambua, anayejikubali, anayejiheshimu na anayeheshimu wengine. Ya pili, kiongozi bora ni mtu ambaye ni mkweli na mwadilifu. Ya tatu, kiongozi bora ni mtu ambaye anajituma na kuwajibika. Ya nne, kiongozi bora ni mtu ambaye anajisadaka, sio tu mtu ambaye anatafuta masilahi yake mwenyewe, bali anatafuta masilahi na usitawi wa wote. Kwa hiyo kama kiongozi hawezi kujitosa na kujisadaka, huyo hafai. Lakini kiongozi bora pia ni mtu ambaye anaheshimu tunu za msingi za taifa, Na taifa lolote lenye tunu za msingi linapaswa kutambua kwamba linahitaji amani, linahitaji haki, linahitaji usitawi. Na kiongozi anaposhughulikia usitawi, ashughulikie usitawi wa kikundi au usitawi wa watu wake au usitawi wa watu ambao wanamshabikia. Anapaswa kushughulikia usitawi na maendeleo ya watu wote. Hizo ni baadhi ya dondoo kuhusu kiongozi bora. Sasa tunaishi zama ambapo watu wengi wanataka uongozi lakini si waadilifu. Watu wengi wanataka uongozi lakini hawana upeo. Ukiwa na kiongozi ambaye hana upeo, huyo analipeleka taifa kwenye kwenda mrama. Kiongozi akiwa na upeo atakuwa pia na ubunifu na anaweza akaprioritize mahitaji na masilahi ya jamii na taifa.
Sasa ni wakati mzuri wa kuweza kupokea mwaliko toka kwa Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi akitualika katika jubilei yake yeye mwenyewe. Atukaribishe nasi tutakaribia, tufurahi kwa pamoja, lakini tukimwomba Mungu amjalie neema katika utume wake.
Jubilei hii ya miaka 25 itafanyika au itaadhimishwa katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambapo ndipo ninapohudumu sasa hivi. Na niseme nalishukuru Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mapadri wangu, watawa na waamini kwa maandalizi ambayo yamefanyika tangu haya yaanze. Kwa bahati nzuri sijahusishwa, kwa hiyo sijasumbuliwa kwamba unaandaa nini. Mimi siandai chochote. Mimi najiandaa sana sana kwa sala na mikakati ya kuendelea kuhudumu, lakini mambo ya jubilei yanaandaliwa na familia ya Mungu katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Haya maadhimisho ya miaka 25, kikubwa ni maadhimisho ya shukrani kwa Mungu. Kwa nini kushukuru? Kwa sababu kama niko askofu na askofu mkuu, sio kwa sababu nina mastahili kuliko wengine. Kama niko askofu, askofu mkuu, ni kwa sababu ya huruma na upendo wa Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kunihurumia, kwa kunipenda, kwa kuniteua na kwa kunipa fursa ya kuwahudumia watu wake. Sio haki yangu. Sio haki yangu. Wako wengi ambao labda wanaweza kuliko mimi, lakini hawakuteuliwa. Namshukuru Mungu kwamba amenipa fursa ya kutumia vipaji alivyonijalia. Niko tayari kuendelea kuvitumia, na namuomba anijalie afya na nguvu ya kuendelea kulihudumia taifa lake. Mwaliko wangu kwa wote wanaonisikiliza ni huu: naomba muendelee kuniombea. Naomba muendelee kumshukuru Mungu pamoja nami na kwa ajili yangu. Na naomba tuendelee kupendana na kulipenda kanisa la Mungu. Mungu awabariki na kuwalinda.
Kipindi cha leo kimekuwa cha tofauti sana tangu tulipoanza na hata hapa tulipofikia. Tumeyasikia mengi. Lakini kabla sijamaliza kipindi hiki, hebu tumsikilize pia Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Padri Dr. Charles Kitima.
Yeye anazungumza nini kuhusiana na Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, lakini miaka 25 hii ya jubilei ya uaskofu kwake yeye ana maoni gani? Anatuambia nini? Anazungumza nini ikiwa yeye ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania? Hebu tumsikie naye anasemaje.
Ya, asante sana. Nashukuru kupata nafasi ya kusema machache juu ya utume wa Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi ambaye nilifanya kazi naye kwa karibu sana nikiwa St. Augustine University of Tanzania kama Vice Chancellor pale mimi, na hata sasa katika idara anayoiongoza ya kurugenzi inahusu maendeleo, amani na haki kanisani, na ndio kurugenzi anayoisimamia kwa sasa. Askofu Mkuu Ruwa'ichi kwa kweli, kitu cha kwanza ni mtu wa Mungu, ni mtu wa sala, na ni mtu wa sala. Na kama mnavyojua katika maisha ya kiongozi wa kiroho, anapokuwa mtu wa sala, sio mtu ambaye anakuwa ndumila kuwili, yani ni mtu anakuwa mtu mnyenyekevu, mkweli, mnyenyekevu na mkweli. Maana kuwa mnyenyekevu haina maana ya kuwa mpole, unakuwa mpole kama fadhila, lakini unakuwa mkweli. Kwa hiyo yeye ni kuwa mtu wa sala ni kitu ambacho unakionja cha kwanza katika maisha yake, ni mtu wa sala. Anapenda kwa kweli yale maisha ya sala na anayaishi hata katika utendaji wake. Nakumbuka katika kazi nilipofanya mimi, nimechaguliwa, wamenichagua maaskofu kuwa kuongoza chuo cha Sauti mwaka 2003, tarehe 4 mwezi wa 7. Nimepewa hilo jukumu mwaka 2003, na yeye ndio kipindi hicho hicho akapewa kuwa mwenyekiti wa baraza la chuo kikuu cha Sauti. Na unapokuwa mwenyekiti wa baraza la chuo kikuu, wewe unakuwa ni msimamizi wa vikao vinavyosimamia sera na miongozo inayotolewa na maaskofu na miongozo inayotolewa na serikali juu ya uendeshaji wa chuo. Na mtendaji mkuu ndio huyo makamu mkuu wa chuo, Vice Chancellor, ndio ilikuwa mimi. Kwa hivi nakumbuka siku anakuja kuiona Sauti, alinipigia simu akiwa ametoka pale mjini, nikaenda kumpokea pale, akaniomba mimi nimuendeshe gari. Hiyo nakumbuka sana. Nilikuwa na gari la ovyo ovyo linaitwa Safu. Basi nikamchukua, tulikuwa tumetoka pale mjini, jimboni pale, jimbo kule la Mwanza, nikambeba tukaenda Mwanza pale Sauti, nikamuonyesha. Anaweza kawa alifahamu, lakini nadhani alitaka kuona. Nikamuonesha hayo mazingira na nini. Basi tukaanza kazi. Kwa hivi kitu cha kwanza nilichokionja ni kuona huyu mtu akiwa mcha Mungu, yani unafurahia kwa hilo tu, ule ucha Mungu wake ulinifurahisha sana. Na nikawa na amani na mtu unamwamini, unafanya kazi na mtu unamwamini, ni mtu mkweli, hawezi kuwa mtu wa kutunga tunga vitu tu au kuwa na hila hila fitina, hamna, ni mtu mwema. Hilo lilinifurahisha sana, na kwa kweli nimefanya naye kazi vizuri sana, na akaniomba nimpe dira ya kufanya kazi. Nikamuonesha kwamba tuna dira hii ya kutimiza mwaka 1997 maaskofu walitengeneza ile mpango kazi wa kukiendeleza chuo cha Sauti kiweze kuenea nchi nzima, na walikuwa wamepanga kiwe kanda ya kusini, kanda ya kaskazini na kanda ya magharibi, kuongezea chuo pale Bugando. Na akaniambia hii ndio roadmap iliyopo. Wakati ule Sauti ilikuwa na changamoto kidogo ya rasilimali pesa, rasilimali watu. Akaniambia na hizi tufanyeje, tukaweka mikakati. Na kwa kweli alibariki na akatoa ushirikiano mkubwa. Mikakati yote ambayo tulikuwa nayo sisi staff watendaji wao, akaisimamia na tukapata watu sahihi wa kuwa viongozi wa chuo, watu sahihi. Na kwa kweli aliweka watu sahihi na alihakikisha tuna watu sahihi wa kunisaidia. Na kama walikuja ambao hawakuwa sahihi, Alijitahidi kuhakikisha kwamba anaweka mambo vizuri kabisa, kwamba uongozi unakuwa ni ule unaotoa ushirikiano, uendeshwe chuo kiendeshwe kadiri maaskofu wanavyokusudia. Kwa cha kwanza ningesema hizo mbili za uchamungu wake ulivyosaidia na kuniingiza mimi kuona kwamba nina mlezi vile vile wa kiroho na mtu wa kunisaidia na kuunga mkono utumiaji wa wataalamu wa aina mbalimbali wa kitaifa na kimataifa, na tukaweza kutengeneza mtandao mpana wa kupata watu wa kuungana na sisi na kukifanya chuo chetu kiweze kung'ara ndani ya nchi. Nikiwa naongea hivyo ninamaanisha pia kwamba mwaka 2002 tulikuwa na maonesho ya vyuo vikuu vya AMECEA, nchi nane za mabaraza ya maaskofu ya nchi nane za AMECEA. Tulikuwa na maonesho hapa. Chuo chetu kwa kweli hatukuwa na picha nzuri sana. Sauti tulionekana bado chuo kidogo, wakati huo Sauti na wanafunzi 400 hivi, na basi makabrasha hajakaa vizuri na nini, yani hatukuwa tena mvuto kwenye nchi zingine. Sasa ndio tukaweka ule mkakati wa kuhakikisha kwamba ndani ya muda fulani Afrika nzima lazima ijue maaskofu wa Tanzania wameamua kuanzisha vyuo vikuu ambavyo watavitambua, na diriki kusema kwamba hilo lilitimia kipindi cha uongozi wake, na aliweza kusaidia pia kuhakikisha kwamba chuo kinakuwa imara kifedha pia, na vile vile maaskofu wanaweka nguvu zao kwa pamoja na kuhakikisha kwamba maaskofu wanakuwa na sauti moja, kitu kimoja katika kukijenga chuo kikuu, kwa sababu aliamini ili Tanzania iweze kuendelea lazima vijana watahitaji elimu ya vyuo vikuu na lazima tuipeleke elimu ya vyuo vikuu waliko watu. Najua yeye kama mtawa wa shirika la Kapuchini anafuata ile roho au karama ya Mtakatifu Francis wa Asizi, ambapo lazima muafikie maskini na kumkomboa maskini ni kumpa uwezo wa kujitegemea. Kwa hivi ndicho alichoweza kufanya, na kwa kiwango kikubwa alihakikisha kwamba maaskofu wanapata picha maendeleo ya chuo yanaendaje na maaskofu wanahitaji nini. Na alinieleza matarajio ya maaskofu, na daima alikuwa wazi na yale ambayo yalikuwa mapungufu ya upande wangu aliweza kunishirikisha na kuniambia, sasa rekebisha hapa, jiweke vizuri hapa, fanya hiki, ongeza jitihada hapa, mahusiano na wafanyakazi, mahusiano na wanafunzi, yale yote. Kwa kweli niseme pia sifa nyingine ya tatu, nimesema ya kwanza mtu wa sala, mcha Mungu, mnyenyekevu, lakini nyingine ya tatu ni mtu ambaye alikuwa ni mlezi. Kwa kweli Baba Askofu Ruwa'ichi, ukifanya naye kazi ukashindwa kutumia karama zako vizuri, wewe ndio ujihoji una matatizo gani. Anakupa fursa udhihirishe talanta zako na anakujengea mazingira ya kuonyesha vipaji vyako. Hilo napenda kulikiri kwa kweli. Amenisaidia sana kunilea, na sio mimi, kwa kweli amewalea wengi. Nakumbuka katika kitu pekee ambacho sijawahi kupata kwa maisha yangu ndio nilipata kutoka kwake. Anasema sasa, padri anapenda kuniita Karoli, Padri Karoli, Padri Karoli, sasa hebu leta, umesema unataka watu wa vyuo vikuu waweje? Nikamwambia kitaaluma unapaswa kuwa hivi, kwa sababu chuo kikuu kiongozi na watu wenye karama za kitaaluma za kawaida. Basi nyinyi vijana mnapendaga kusema majinius na nini na nini. Basi akasema watafute walete, na nilipokuwa nikimpelekea wale ambao ni walei, aliwapitisha kwenye baraza, tuliwapa ajira. Wale ambao walikuwa ni mapadi na masista, alienda kuongea na wakubwa wao, maaskofu na wakuu wa mashirika, tuliwaajiri. Na huko kwa kweli tumepata watu wenye vipaji wengi. Ni kipindi chake Sauti imeweza kutoa viongozi wazuri ndani ya kanisa na hata serikalini. Tumeweza kutoa viongozi wazuri sana kipindi chake. Wale wote walipatikana kipindi chake, wakaendelezwa kipindi chake na wakaweza kufika kule. Na alikuwa ananiambia tafuta niletee, nampelekea.
Anaenda kuongea na mababa askofu na wakuu wa mashirika, tukapata watu wazuri sana ambao wengi wao sasa hivi tunamshukuru Mungu, baadhi yao wengi ni maaskofu pia. Tunategemea kwamba wanaendeleza hiyo roho yake. Kwa hiyo ni mtu aliyekuwa anajua kulea na vile vile alikuwa anampa mtu mwenye kipaji kutimiza ndoto zake za vipaji vyake. Hana haraka, hana haraka, na wala hakugusi. Unapokuwa unafanya kazi zako unaona yuko na wewe, na akiona umetoka nje ya mstari atakukumbusha. Na hicho kwa kweli niseme kwa upande mwingine, kama nilivyosema, ni mtu anapenda ukweli, ni mcha Mungu, mtu wa sala, mtu mnyenyekevu, ni mkweli pia, kweli sana, kweli sana, na yuko tayari kusimamia ukweli kwa gharama yoyote. Yuko tayari kusimamia, hayuko tayari kunyamaza, kuacha kusemea usimamia ukweli ili kusimamia na sijui asimuuzi mtu. Hapana, anasimamia ukweli kwa sababu anajua katika ukweli ndio anakusaidia na wewe uweze kuwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Baba Ruwa'ichi asingependa kuona wewe unafanya kazi za kidunia lakini mahusiano yako na Mungu sio mazuri. Hapendi, hapendi kabisa. Anataka kuona vile vile mahusiano yako na Mungu pia yanakuwa mazuri. Ni mtu ambaye ana uvumilivu pia. Kwa kweli sijawahi kuona mtu mwenye uvumilivu kama yeye. Hata kama mliweka mikakati ya kazi ifike mahali fulani, hujafika, unaona anasema da, hivi pale hamjamaliza ile shughuli, hamjamaliza ile kazi, hamjafikia lile lengo. Ambia tunajaribu jaribu, jitahidini basi jamani. Unaona anaishia pale. Tofauti na sisi wengine, wakati mwingine hujafikia malengo unamwambia mtu mwingine wewe kaa pembeni tuweke wengine. Yeye kwa kweli anapenda kumpa mtu nafasi, ana uvumilivu. Nadhani ni karama zake za kiuongozi ambazo ni nzuri. Katika chuo kikuu kwa kweli, sauti mnavyoiona sasa hivi, tumetoka wanafunzi 400 mpaka ninamaliza uongozi mwaka 2013, pamoja na vyuo vikuu vingine ambavyo baadaye vimekuwa vyuo vikuu vinavyojitegemea, tunaita full fledged universities. Yote mpaka atamaliza pale. Ni wazi alikaa miaka 6, baada ya pale akachaguliwa kuwa rais wa baraza. Katika kipindi hicho vile vile tumeona idadi kutoka wanafunzi 473 tunaanza uongozi kipindi kile, yeye mwenyekiti wa council, mimi kama vice chancellor, tumeondoka tuna wanafunzi karibu 31,000 pamoja na matawi yote na vyuo vikuu vyote. Lakini sasa hivi unavyoona vimekuwa full fledged university ziko 5, misingi yake imetoka kwake. Angeweza kuniambia hapana, tuwe na chuo kimoja tu. Kuna si unajua tena watu wanapenda vyuo vikuu vizuri vyenye hadhi nzuri, vyenye hela nyingi nini, lakini aliweza kuruhusu tuchukue majukumu yale ya kukua pamoja na riski zake, ikiwa pamoja na kwamba upande mwingine kiuchumi wanaenda vizuri, wengine waendi vizuri, lakini mpaka sasa hatusikitiki. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ndio wachangiaji wakubwa katika sekta ya elimu ya juu Tanzania. Serikali ni ya kwanza, Baraza la Maaskofu ni la pili. Na tukiri pia kwamba ameweza kuruhusu misingi hiyo na wengine sasa ndo wanakuzia hapo hapo, lakini ni ndoto zake kutimiza mpango wa kazi uliokuwa umewekwa na maaskofu mwaka 97, 98 wakaupitisha, ambapo yeye amekuwa askofu mwaka 99. Kwa hiyo amefanya kazi kwa kutimiza ndoto za maaskofu, ndoto za baraza, sio kwamba alileta kitu chake. Na hivi baada tulipofika miaka 10 ya chuo, wakati tunaadhimisha miaka 10 ya chuo mwaka 2008, ndio tukaweka mkakati mpya. Ule mkakati uliokuwa umewekwa na maaskofu wa kuwa na vyuo vikuu kanda ya kusini, ambayo ilikuwa Songea, lakini kwa bahati mbaya kutimika moja kwa moja Songea, ikahamishiwa ikaweka Iringa kutokana na fursa iliyotokea. Serikali ilikuwa inauza kile chuo cha benki cha NBC, baraza likatoa hela, basi pamoja na baadaye serikali ilitupunguzia sana, tukakinunua kile, alafu kile cha Mwenge Moshi kikawa kimeanzishwa, cha Kuhasi kikawa kimeanzishwa. Basi baadaye tukaona uhitaji wa vyuo vikuu kwenye maeneo ambayo hakuna anayefikiria kupeleka elimu ya juu kama Mtwara, ule ukanda wa kusini ambao hakuna anayefikiria. Basi tukatengeneza mkakati sisi tuliokuwa kwenye ofisi pale Sauti, idara zile wakatengeneza mkakati, idara ya elimu wakati Faculty of Education Wa profesa wakati ule wanataka walimu vijana wapate elimu ya juu. Basi tukajitolea kuiunga jitihada ya kutengeneza walimu wa sekondari waliomaliza vyuo vikuu. Ikumbukwe kwamba serikali ilikuwa na chuo kikuu cha kinachotoa elimu degree ya ualimu wa sekondari, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, DUCE Dar es Salaam na Mkwawa, lakini walikuwa hawawezi kuwachukua wanafunzi wote nchini. Kwa SAUT ndio ikajitosa kwenye hiyo kuviongeza vyuo vikuu katika matawi yake, nikaja na huo mkakati wa kueneza kote, ndio tukapeleka chuo kikuu cha kwanza kabisa, tawi la kwanza la chuo kikuu tukalipeleka Mtwara, ambako wanafunzi walikuwa hawataki kwenda. Hata wengine serikalini walikuwa wanatuuliza, mnapelekaje wanafunzi huko wakati hata barabara bado sio ya lami na hivi? Tukasema kule wako wa Tanzania lazima wakutwe na elimu ya juu. Kwa hiyo tukaja na mpango mwingine baada ya kutimiza ule mpango wa mwanzo wa 98, mwaka 2008 tukaja na mpango mwingine ambao ulikuwa uende mpaka mwaka 2020 wa kupanua vyuo zaidi. Ndio hayo matawi unayoyaona mengine yako Mtwara, Songea, Dodoma, Morogoro, Ifakara, Bagamoyo, Bukoba, kote huko na Dar es Salaam. Unaona sasa hayo ndio yalianza yakawa matawi, na hapa ndio unaona sasa Mbeya, ndio unaona sasa matawi hayo. Kutoka hapo ndio kumeanza kuibuka vyuo vikuu vingine kama Mbeya, tawi limeanza 2012, lakini sasa hivi ni chuo kikuu kinachojitegemea. Kwa hiyo alibariki hilo na kalisimamia na tukafika mahali tukaenda vizuri. Kwa hiyo hatuna budi kusema kwamba kwa kweli katika kukuza elimu ya juu nchini na kuhakikisha kwamba Tanzania tuna walimu wa kutosha, hata wale waliokuwa na diploma wakawa wote wamekuja kwenye vyuo vikuu wamepata degree na wamepata ajira vijana wengi. Ungeweza kuzunguka Tanzania sasa hivi, ukienda kila kata kuna mwalimu aliyesoma degree yake ya kwanza kwenye vyuo vilivyoanzishwa na Baraza la Maaskofu. Na hizi ni sehemu ya shughuli alizozisimamia. Ni wazi kipindi kile haikuwa rahisi. Nakumbuka kuna mmoja akawa anasema kuanzisha vyuo vikuu vingi namna hii ni dhambi. Anasema kabisa huyo. Sasa hivi unampelekea mtoto wa maskini elimu ya juu ndio unampelekea dhambi. Yeye hakusikiliza hiyo, aliendelea tu kusukuma, sema anawaambia maaskofu wenzake, mababa twendeni, tumeona kwamba wengine wanapinga lakini twendeni. Of course baadaye ndio serikali ikaja kufunga baadhi, lakini Mungu yupo, vitafufuka tu. Kwa hivi alikuwa ni mtu pia ambaye hakatishwi tamaa. Huwezi kumkatisha tamaa Baba Ruwa'ichi katika lilo jema. Atasema twende mbele, tufuate taratibu, twende mbele, hakuna kurudi nyuma. Na tulipopata changamoto kubwa katika wakati ambapo amemaliza uongozi wake kama chancellor, kwa kweli alibidi pia akubali pia kwamba changamoto hazikwepeki, na katika maendeleo tumetengeneza mfumo mkubwa, na ndoto tulizokuwa nazo wakati mwingine labda ni ngumu, na vile vile maeneo mengine tulipeleka vyuo, lakini kumbe hali za uchumi za wanafunzi kule za nini na zenyewe zikawa zinaleta changamoto. Lakini hakukata tamaa, tulikubaliana na matokeo kwamba hapa tumeingia kwenye changamoto. Sasa ni mtu ambaye anapokea pia matokeo magumu kutokana na nia njema uliokuwa nayo. Anakubali pia kwamba kubeba jukumu jema kwa ajili ya nchi kuna kutoa sadaka, kuna kudhalilika, kuna kusemwa, lakini alipokea na akaangalia kwamba sasa tuendelee kutafuta suluhu kuliko kuendelea kulalamika kama wale wanaolaumu. Na imani kwenye elimu ya juu ningesema hayo. Na hivi mtu asiyekata tamaa, mbeba msalaba, ndo anakuwa kama Yesu. Yesu amefundisha ukweli na anatuonyesha njia kwenda mbinguni. Watu wakamwambia wewe unajifanya Mungu, akasema mimi ni Mungu. Na sio kama anajifanya. Watu wanasema basi umekufuru, na kwa hilo wakamhukumu auawe. Hakukimbia kazi yake, alisimamia ukweli na akawa tayari kuufia ukweli wake, na kwa sababu ya ukweli huo ndio Mungu adhihirisha kwamba kweli huyu ni Mungu, na alifufuka, ni mzima. Yule ambaye walidhani wamemnyamazisha, kumbe anaendelea kusema tena, anasema kwa nguvu ya Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hivi Baba Ruwa'ichi hakati tamaa, yuko tayari kubeba msalaba kwa ajili ya kanisa. Lingine ambalo ningependa kusema, kwa kweli sie baba anayetafuta maslahi binafsi. Hatafuti maslahi binafsi katika kazi anazofanya kwa niaba ya wenzake. Hicho ndio ni personal interest.
Anafanya kazi vizuri. Ni mtu ambaye hana chuki na mtu, ni mtu ambaye anabeba nia njema za wenzake vizuri na anazisimamia. Kwa hivi ningesema haweki masilahi binafsi kwenye kazi alizotumwa na wenzake. Hilo kwa kweli limekuwa ni mfano mzuri kwa sisi tuliofanya naye kazi. Usiweke masilahi binafsi, fanya kazi ulizotumwa kwa ajili ya wale waliokutuma, na ukishamaliza useme kwamba mimi ni mtumishi tu, nilifanya yale niliyopaswa, sikufanya ni mtumishi nisiye na mshahara, nimetimiza wajibu wangu. Katika baraza, akiwa rais wa baraza, aliweza kuleta pia ile dhana ya kuwasaidia wengine. Kwa mfano tulipokuwa St. Augustine, wakati ule mapadi walikuwa hawapati mishahara, akasimamia akahakikisha kwamba tunaweka mishahara pia kwa mapadri, lakini akauliza maaskofu wao, huu mshahara padri akiupewa ugawanyweje? Ndio katengeneza kuna fungu anapewa padri asilimia zaidi ya anapewa asilimia 50, asilimia 50 nyingine anagawanywa kwa ajili ya kumtunza pale aliko, na sehemu nyingine kuweka kwa ajili ya akiba ya wengine wajao. Kwa hiyo tukaunda hazina nzuri sana ya mishahara ya mapadri na kuhakikisha kwamba mapadri hao hao wanajisikia kwamba na wenyewe ni walimu kama wengine, wapate haki za kusomeshwa. Kwa alitambua pia mahitaji ya kifedha ya watu. Alipenda penda kwa kweli padri asio ombaomba, padri asijisikie mnyonge. Si unajua kwenye kanisa mnaambia mfanye kazi wenzako wanaokaa parokiani. Nakumbuka siku moja tulikuwa tunaongea mapadi wapati hela za kutosha, kwamba kwani mwenzako aliyebatiza watoto 1000 kule amepata nini? Sasa na yenyewe iko ikawa ni debate nyingine. Nasema lakini huyu anahitaji kununua kitabu, anahitaji kununua kompyuta, anahitaji kusafiri, anahitaji kwenda kwenye semina, sasa anahitaji mshahara. Ilikuwa kazi ngumu kweli kuwafanya maaskofu waelewe kwamba mapadi wanahitaji mshahara. Lakini Baba Ruwa'ichi alisukuma na ikatokea. Na kutokana na hiyo ndio akawa anaangalia sasa, kama mmeweza kuweka akiba hela zenu za mishahara, basi saidieni hiki, saidieni hiki. Kwa kweli tulisaidia. Kipindi chake nilikuwa naelekeza, nakumbuka kulikuwa na jimbo fulani linaanzishwa, anasema kuna kwenye hela ya mapadi pale sikuna hela, ndio hebu niitie kiongozi wenu. Kulikuwa na padri chaplain wetu, haya tunaomba hela kiasi fulani tujenge mahali pa kufikia askofu pale. Na askofu yule ana shida fulani, tunaomba jimbo lile lisaidiwe kitu fulani. Na hivi na hivi, tunaomba hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ni mtu anayependa utamaduni wa kuweka akiba, akiba ile tunaita culture of saving. Anapenda uchumi, kanisa liwe na uchumi wa kuweka akiba, sio kipato utumie kila kitu. Na kwa sababu hiyo alipoingia kuwa rais wa baraza, alikuwa ameleta michango mikubwa miwili. Kwanza kuna hela fulani wanapewa mapadri wazee au na wengine mapadri wanaofanya kazi. Sasa akachukua hizo hela akamwambia, hizi hela maaskofu tuziweke zije ziwafae zaidi. Akaanzisha kitu kinaitwa Opus Securitatis. Kwa hiyo hela hiyo ikawekwa mahali fulani huko, ni mfuko aliusimamia na akahakikisha imeanzishwa. Na hata leo ukiona soma kwenye document unaona ambayo ni ukienda mabaraza ya maaskofu mengine duniani ndio unakuta hiyo ndio hela ya akiba ambayo faida yake mtaitumia na inaweza ikawa kama hela ya kinga. So baraza la maaskofu ni taasisi inayoishi na itaendelea kuwepo. Wengi waliikuta baraza la maaskofu kwa mara ya kwanza wanapoanza, pamoja kwamba ilikuwa liitwi baraza la maaskofu wakati ule mwaka 1907, wamisionari wale viongozi walikutana kwa mara ya kwanza, tujipangeje? Wakati ule ndio wameingia huku vita vya Majimaji na nini, sasa tujipangeje? Wakakaa mwaka 1912 ndipo walivyokaa rasmi. 1912 ndio walikaa rasmi maaskofu. Lakini 1907 walikaa, 1912 ndio wakakaa rasmi. Na ndio wakasema hapa ndio wakati ule wakaweka huko, na baadaye mbeleni kule wakatengeneza mazingira Tabora, Msimbazi pale kwa Dar es Salaam, St. Joseph kwenyewe pale. Sasa hao waliotangulia alipenda sana kuona ndoto zile za watangulizi wao maaskofu, na yeye anazienzi. Kwa hiyo akaweka hiyo fund ambayo mpaka sasa ipo, wameiwekeza nchi nyingine huko. Lakini kuna kingine ambacho ni ile ni majimbo yalijitoa sadaka. Kila askofu alikuwa hizi zote hizi zote, kuliko kila askofu unaziweka zinakuwa hela za wote. Lakini mwaka 2009 ndio wakaleta ajenda ya kununua eneo Dakawa eka 3,000, na akachangisha, akawahimiza maaskofu wachange kwa pamoja, ndio wakachanga mwaka huo 2009 wakachanga kununua ardhi ile. Kila jimbo likatoa hela, wakanunua hiyo ardhi eka 3,000, ambako kulikuwa na ng'ombe zaidi ya 1,000 na kitu, na eka zile 3,000 wakatoa hela, wakachanga, wakanunua hilo eneo ambalo ni tuseme ni hazina ya kuliwefanya kanisa liweze kufanya utume wake mbeleni. Kwa sababu penda tusipende, ili kanisa lifanye kazi, ili maaskofu wafanye kazi, ili maaskofu wafikishie watu neno la Mungu na masakramenti, hela zinahitajika. Walezi na walelewa maseminarini wanahitaji kuwezeshwa kifedha. Kwa hiyo maaskofu wanapopata majukumu ya uongozi lazima kuona pia kwamba unawajengea nini wale wajao. Kwa Baba Ruwa'ichi aliliona hilo, akaliweka hilo la kuweka kutengeneza vyanzo vya rasilimali fedha iweze kusaidia huduma za kiroho ziwafikie watu. Mambo yale makubwa mawili, Ob Secretatis na hili la kuwa na mashamba aliyonunua, alinunua hilo na ingine alinunua maeneo mengine, lakini makubwa hayo mawili ndio ningesema. Lakini naiona hiyo roho ya viongozi, kiongozi yote huwezi kuwa kiongozi bila kuhakikisha kwamba taasisi unayoiongoza ina rasilimali watu sahihi, wenye moyo wa kuipenda taasisi na kuitumikia, lakini na rasilimali pesa lazima ziwepo. Huyo ndio kiongozi ambaye kwa kweli ana maono, na sio watu tu, lakini unakuwa na watu wenye roho njema. Kanisa linaenezwa na watu wenye roho njema, watu wenye nia njema, watu ambao mioyo yao unaona iko katika wema. Na hivi hilo nalionja kwa Baba Ruwa'ichi, kutakia mema na kutanguliza wema. Ni mtu ambaye huwezi kukuta akisemwa vibaya anajitetea, anapenda kukaa kimya kama Yesu. Kwa hivi hayo ningeyasema katika upande wa baraza. Na hivyo tunapoadhimisha miaka yake 25 ya uaskofu, sisi tunatazama zaidi kwenye baraza, lakini pia nina imani kabisa kote alikopita ni askofu pekee Tanzania ambaye amehamishwa mara 4. Amepelekwa jimbo la Mbulu, katoka pale akiwa askofu Mbulu, kapelekwa Dodoma, katoka Dodoma kapelekwa Mwanza, kutoka Mwanza ameletwa Dar es Salaam. Bado na miaka 5 anaweza kahamishwa tena, huwezi kujua. Akawa, lakini amevunja rekodi kwa kuhamishwa. Wengine wamehamishwa mara 2. Namkumbuka maaskofu wengine wamehamishwa walau mara 2. Labda Kardinali Rugambwa na yeye amehamishwa mara ya 3 sasa. Sasa huyu amehamishwa mara 4. Kwa hiyo ameongoza kwa kuhamishwa. Lakini sio kwamba anahamishwa kwa sababu labda anashindwa kazi, lakini hapana, anahamishwa pale ambapo kunakuwa na uhitaji maalum kikanisa. Na sisi tunamuombea Mungu katika ndoto zake za kutumikia jimbo lake kuu la Dar es Salaam, aweze kuendelea na ule moyo wa kuendelea kujitoa na kufanikisha uinjilishaji mzuri unaowasaidia watu kwenda mbinguni, uinjilishaji unaofanya Yesu aanzishe makazi ya kudumu Tanzania. Ni mtu anayesimamia ukweli vizuri na ni mtu ambaye yuko tayari kuifia dini. Tuliona kipindi cha corona ambapo aliweza kuwatahadharisha Watanzania kwamba corona ipo na inaua, na tuache kudanganyana kwamba tutajiponya kwa miti shamba. Sawa, madawa yapo, lakini tuwe na ukweli. Na kwa hilo aliweza kwa kweli kujithibitisha duniani kwamba ni kiongozi anayefanana na mitume, kwamba walipoona watu wanaweza wakaangamia, mitume walisimama mbele kuwatetea watu ili kuokoa maisha yao ya kiroho na maisha ya kimwili. Kwa ufupi ningeweza kuweka hivyo historia ya Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi anapotimiza miaka yake 25 ya uaskofu.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, nikushukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki tangu tulipoanza hapo awali hadi hapa tunapofikia tamati wa kipindi hiki.
Pende kupeleka na kutuma shukrani zangu za dhati kabisa katika kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC kwa kuweza kufanikisha basi mahojiano haya yanafanikiwa. Mimi sina mengi, la ya utume ni kushirikiana na yote yanaweza kukamilisha kipindi hiki cha Wito Wangu siku ya leo. Niite Daniel Anthony Ngwentu, rubani wako uinjilishaji, ambaye mwisho wa siku namaliza hii ngwe na natua nanga nikisema tuonane katika kipindi kingine cha Wito Wangu. Mungu na akubariki sana.